Karibu mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja katika kikao ambacho tunamleta karibu hivi sasa Bi Msafwari na mwenzake Miriam wa Migomba katika kuzungumzia hoja ya mipaka ya wazazi katika kushauri ndoa ama kuingilia ndoa za watoto wao. Tunaanza moja kwa moja kwako Bi Msafwari, kwamba ni sawa kwamba lazima watu wasikize wazazi wao na wazazi lazima watoe ushauri kwa watoto wao walio ndani ya ndoa, lakini mipaka ni ipi?
Okay, kuna ushauri mzazi anaweza akatoa kwa mtoto wake kama huyu mzazi ako na hekima na ako na mambo mazuri yale ambayo anaweza kuongea na wazazi wake. Na kuna wazazi wengine nao pia wakati mwingine utakuta kwamba huyu mzazi hana hekima ya kuongea na mtoto. Kama kwa mfano tu nikupatie mfano kidogo, kuna mama ambaye alikuwa na msichana wake ambaye msichana alipata habari kwamba msichana wake ameolewa. Sasa alipopata habari kwamba msichana wake ameolewa, hakumpenda yule bwana ambaye amemuoa mtoto wake. Sasa akafunga safari kutoka huko alipotoka, akaja mpaka Mombasa. Akifika pale mahali akakuta yule bwana, akapiga hodi akampata msichana wake, akapata bwana amelala, huyo mkwe wake. Sasa alipomkuta amelala, akamuuliza, kwa nini wewe unasema tumeoa mtoto wangu? Nasikia wewe ndio umemoa, hata wewe ni wa kumuoa mtoto wangu. Wewe kama ni kunioa ungenioa mimi. Na huyo mama akaenda akapanda kwa kitanda pale pale, yule bwana alikuwa ameogopa kidogo, ameketi. Sasa yule bwana alipoona vile akatoka pale chumbani, na alipotoka akasema kikwao si vyema mama kule angeenda mpaka kwa kile kitanda, kwa sababu mila yao hairuhusu mambo kama yale. Sasa akashangaa ni kwa nini huyu mama amekuja akapanda kwa kitanda. Lakini sasa ile ilifanya yule bwana aondoke na ule uhusiano ukaisha kabisa. Hasa nikisema hivi nazungumzia kwa wale wazazi ambao wanaacha kujua kwamba kuna desturi zingine, kuna mambo mengine ambayo hayapaswi kama ni mzazi kumfanyia mtoto. Hata kama hutaki mtoto wako kwa mfano aolewe na bwana kama yule, kuna njia ya kufuata, lakini si kwamba ukienda ukipanda kwa kitanda ndio utakuwa unasuluhisha. Ndio hapo nasema kwamba kuna wazazi wako na hekima ya kujua kwamba ataenda kuongea na mtoto wake, na kuna wale ambao hawana hekima. Kwa hivyo ni mambo mengi yale ambayo kwa mfano wazazi wanafanya kwa watoto wao ambayo hayafai. Kama hili la mzazi kwa mfano kwenda kwa mtoto, uwe umebarikiwa hujabarikiwa, mzazi kama ni mzazi wako, kama kwa mfano mimi siwezi kwenda kwa Geri na nikaketi kwa kitanda chake, haiwezekani kabisa, manake yule ni mtoto wangu wa kivulana, ako na mke wake, malazi yameambiwa yaheshimiwe. Kwa hivyo hilo nataka kukumbusha wakina mama wale ambao huenda kusalimia watoto wao wamejifungua, wakakuta vitanda vizuri, rumu nzuri, akaona sasa pale kwa sababu alisomesha mtoto amefika. Hapana, lazima tuwe na mipaka ya kujua kwamba wale ni watoto wetu, pale ni mahali pa heshima, hata kama pakoje mama, nenda taratibu ukijua kwamba pale kuna wenyewe. Na tena pia hata kama umemkuta amejifungua, si ukae paka zile 40 days ziishe, hapana. Kaa kwa muda wa siku chache, ondoka, fuata bwanako pale alipo pale nyumbani.
Aya.
Usiwe ni mtu wa kusema kwamba sasa leo amezaa Nakuru, uko Nakuru, mwezi ujao waenda Nairobi, waenda wapi? Tuwe wa kutulia kwa miji yetu, watoto watutembelee. Kwa hivyo lazima tuwe na mipaka, tusiende hivyo kabisa moja kwa moja.
Aya. Aya. Naam, upande wa mipaka Miriam, kuna mmoja hapa anasema haya mambo ya malazi yanapendwa sana. Anasema mama mkwe wangu ni moto. Imagine yeye huoga alafu anakuja kubadilisha nguo kwa nyumba yetu ya kulala. Mi hushindwa kama ni mzazi ama ni nini. Simuelewi hata kidogo, but yeye hulala anasema kwamba ana kwake lakini yeye hulala kwa kiti kwetu.
Labda na uoga kula.
Labda
Miriam.
ngoja, mimi nataka nijibu hivyo. Huyo mama inawezekana huyo ni mtoto wake wa pekee. Kama sio mtoto wake wa pekee, basi ana watoto wengine, lakini ni mtoto ambaye anamtegemea. Hilo lazima wanaoolewa lazima wajue. Ama ni kijana ambaye katika kumlea kwake aliumwa sana, inafika hatua mama bado anamuona mtoto. Unajua maisha yako hivi, Rashid na Lulu leo hii kwa mama yeye bado anakuona we ni mtoto, lakini tayari mama anasahau kwamba Rashid, we tayari una nyumba yako ambayo unajiongoza. Lakini baadhi ya wazazi hiki kitu wanasahau kulingana na nini? Kulingana, inawezekana huyo kijana pia ni mtoto wa mwisho, lakini mama bado angali akamuona kwamba mtoto wake bado ni mtoto, lakini kumbe kuna mipaka ambayo ya vitu kuvifanya, lakini vyote vinashindikana. Labda niwakumbushe kidogo, alafu nitarudi mipaka kuzungumzia mama ama baba ama mke anapaswa kujua. Unajua kuna mtu leo ameolewa na kijana ambaye kwenye familia anategemewa. Mama mtu leo hii lazima amweleze shida zote, na vile vile mama atataka kujua mtoto wake anaendeleaje. Inawezekana huyu mama huku nyuma alipitia tabu sana katika kuolewa, kwa hiyo au katika mtoto wake mmoja kuoa, kwa anajua hata huyu mtoto wangu inawezekana si mzungumzaji, anapitia shida, kwa hiyo anavuka ile mipaka. Lakini kuna kijana ama binti leo hii kwenye familia ndio tegemezi kubwa, mama anajisahau, anavuka mipaka, anakwenda kwa mtoto. Lakini inawezekana pia kwamba huyu mtoto aliumwa sana, imefika hatua amekwenda kuoa. Sasa mama ama baba anashindwa au amekwenda kuolewa, mama ama baba anashindwa kujizuia, anahisi bado yule mtoto ni wa kwake. Kumbe kwamba kuna mipaka. Mipaka hii ni ipi? Mama leo yuko tayari kufunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambapo walipo watoto wake, lakini akataka kukaa na mtoto wake kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 7. Ukiuliza saa 7 usiku, ukiuliza wanachokizungumza leo, huyu aliyeolewa ama aliyeoa lazima awe ana utata, anamhitaji mke wake apumzike, anamhitaji mume wake apumzike. Lakini kuna baadhi ya wazazi wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni mtoto wako, yani baada ya kutoka hapo nyumbani kwako, lakini hapo atabaki kuwa ni mtoto, lakini yuko kwenye majukumu yake. Lakini pia kuna kitu kingine wazazi wanashindwa kutambua kwamba leo hii inawezekana alipitia changamoto kubwa sana ya mume wake, kwamba labda muda mrefu hakubahatika kupata mtoto. Sasa leo hii inawezekana na mtoto wake leo hajabahatika kupata mtoto, kwa hiyo anaona inawezekana
Miriam, naam, kupata shida kumzaa labda mtoto awe mgonjwa, hiyo ndio inakupatia sababu ya wewe pia kuingilia ile ndoa ya mwanao.
kuna mzazi anahisi mwanaye kama bado ni mgonjwa mpaka leo, kwa hiyo anaona kabisa kwamba sina namna, mtoto wangu lazima nimlinde. Kumbe yule mtoto wako ni mtoto, lakini tayari na yeye ameanzisha familia yake, ana watoto na ana mke, ama ni mtoto wa kike tayari ameanzisha familia yake, ana mume wake. Kwa hiyo kuna mipaka ambayo unapaswa, hata simu huwezi tu ukapiga simu, alo, kapokea mke, nipe huyo mume wako nizungumze naye. Amepokea mke, baada ya hapo mamjambo, hatujambo, mume wako ajambo, ajambo, basi akipata nafasi mwambie nitafute, sawa, lakini ninachotaka kumwambia ni 1 2 3. Lakini unamkuta sasa mama ikifika muda mtoto anataka kupumzika, mama anapiga simu. Kwa hiyo mipaka hii lazima ifanyike. Ndio maana nikazungumza kwa kina. Umemsomesha mtoto kwa tabu, umemsomesha mtoto peke yako, baba alikufa, umemlea huko, mwanaume amekukimbia, umemsomesha mtoto hata iweje kwenye familia, yeye ndiye ambaye Mungu amemsaidia ndio tajiri, lakini ifike hatua utajiri wake usiulinganishe na familia. Lazima kuwe na mipaka. Kwamba usiseme kwamba nakwenda kukaa kwa mtoto wangu mwezi mzima kwa sababu mtoto wangu ni tajiri, na nikifika pale nitamsumbua mke wake, sitaki kula. Kuna wazazi leo hii kwa sababu mtoto wake ni tajiri, leo inawezekana wameamka vibaya, kwamba sili spinach leo, sili mabamia leo, sili kitu gani. Sasa pale sio kwako, pale ni kwa mtu. Usimpe hiyo ukamwambia sili maharage, au kuna mzazi anakuambia sili ugali usiku. Lakini yote ni kwa sababu gani? Anamkomoa yule mwanamke aone kabisa kwamba atanifanya nini. Kumbe kwenye nyumba ya mtu kuna mipaka. Huo umemzaa mtoto ambaye umemsomesha peke yako, amepata kazi, leo hii umesaidiwa na wanakijiji, lakini akishaoa huyo si wa kwako, ni wa kwako kwenye kulea, atakutunza, atakuhifadhi, atakufanya nini, lakini kuna mipaka. Leo kuna mama wakwe wanataka kujua hata pesa ambayo inayotoka asubuhi, mchana, jioni ya mtoto wake wa kiume, lakini haitoshi, anatamani ile pesa achukue yeye awe anagawa, anampa yule mke wa mwanaye. Na kuna wazazi pia wa kike, nizungumze hiki, wazazi wa kike hawampi pumzi huyu mwanaume. Ukiuliza mtoto wao kaolewa na tajiri, basi shida zote watoto hawasomeshi, wa ndugu zake hawasomeshe yeye. Kodi ya nyumba inawezekana mama yule mama mkwe anatakiwa alipiwe, alipe yeye. Akifanya hivi kidogo ni yeye. Sasa huyu mwanamke mtoto mmemuuza kwa huyo mwanaume. Ifike mahali binadamu lazima wajue ile ni ndoa na kuwa na mipaka yake. Na ndio maana nikazungumza mama mkwe lazima ajue mipaka yangu ya mtoto wa mume wa mwanangu ni hapa, na mama pia ajue mipaka ya mtoto wake wa kiume ni hapa.